Naam, tumekutana na shetani la Yanga hapa viwanja vya Benjamin Mkapa, ikiwa imetimia dakika 90 ndani huko kwenye dabi ya Mzizima kati ya Simba Sport Club pamoja na Azam FC. Shetani inakuwaje? Kumbe ulikuwa ndani huko au umeshia nje?
Safi kaka. Subiri kwanza. Kumekucha. Kumekucha, kumechangamka sasa.
Na makucha yake.
Na makucha yake. Yaani wana Yanga tulikuwa tuna raha, tulikuwa tuna hii pointi moja, huyu ni nani? Azam leo alichokifanya yani burudani. Na Simba anakuja kupoteza na Coast na tarehe 8 anawekwa, biashara imeisha. Nabeba ubingwa. Nina furaha sana.
Kipi
Mimi suluhu kwetu ni mimi.
kinachokupa ufanisi kwamba tarehe 8 wewe uhakika, wakati wao wameshajinasibu kwamba tarehe 8
Sasa Simba ana kikosi gani cha kumfunga Yanga? Ni lini na ni wapi? Nimempiga mara ngapi? Kikosi gani? Ana beki gani? Beki anayejifunga. Ni wanajua kabisa waila sema hapo watatetea timu yao.
wanakusikia lakini
Mimi na beki gani anaojifunga? Mimi na Shashambi. Kwangu kuna Shashambi.
Mamnyeto.
Mamnyeto hayo.
Mamnyeto je?
Ndugu mwandishi wa habari, wachezaji wa Yanga wote ni hatari. Narudieni tena la mwisho. Kwa mpira anaocheza Chama, nilikuwa naomba uongozi wa Yanga Chama nunue gari ambalo ngili sasa. Ni hatari. Yanga imekuwa baraa. Yanga umekuwa moto wa petroli. Sasa tarehe 8, ndugu mwandishi wa habari, mdogo wangu unakufa, unapigwa goli 5. Azam.
tano zinajirudia, unahisi watakubali kirahisi rahisi?
No, tuongee kisoka. Simba kumpiga 5 siwezi tena. Ila 3 tarehe 8 zinaingia. Ndugu mwandishi wa habari, kuna Mtanzania ni mrefu pale anaitwa Mzize. Raudi about pale unajua ni nani? Kuna Ucho. Kule kushoto nimemtuma Boka, ni mrefu kama mtu wa umeme, anakimbia swara mwenyewe. Sasa Simba anaweka kikosi chake. Ateba mfupi, kinu kirefu. Haya, Shabalala mwenyewe kapinda kama nembo ya Facebook. Ukimwangalia sio naye ana yani tarehe 8 ndo ubingwa tunaona na uchukua nani? Tuna furaha. Shetani naongea kama Baba Rabiat. Tarehe 8 biashara imeisha. Niweke hadi.
Weka ahadi, weka ahadi, weka ahadi shetani.
Naweka ya Coast.
Weka ahadi shetani.
Ya Coast.
Unaweka ya Arusha, weka ya Arusha.
Ya Arusha. Wana Simba.
Au utakuwepo.
Nakwambia sio mpaka yani baada ya siku 3 mnifuate, hata mkiniona baada ya wiki. Narudiani tena. Kama Simba atamfunga Coast, mechi ni sare kule Arusha.
Ngoja kwanza. Shetani unaweka ahadi ngumu sana, usiweke sasa ile ya mama, ile ya mama tuitaki.
Naweka hapa ya kawaida.
Weka ya kawaida, ya mama tuitaki.
Nasemaje? Simba asiposali na Coast, naomba washabiki wa Simba wasiniogope. Wasiniogope, wachukue vikombe vya kahawa vitatu, wachanganye na chupa, weke kwenye kinu, wavitwange mpaka visagike. Wachukue ule unga ule, wanilishe mpaka nife. Na kamanda wetu anaotuletea usalama kwenye ligi. Hilo swala asiingilie, ubaya ubwela. Wewe unaweza ukatwanga.
Wala kuomba msamaha.
Wana Simba
Hakuna msamaha.
Wala kuomba msamaha.
mnamsikia lakini.
Hamna msamaha.
Unakuwa na bodyguard nasikia wewe.
Bodyguard sina. Nakwambia mechi ni suluhu kati ya Simba na Coast. Biashara imeisha.
Kumbe ni suluhu kama leo.
Simba sasa hivi ni mwendo wa suluhu suluhu suluhu, alafu tarehe 8 ndo anapiga 4, suluhu suluhu suluhu, namba 3 kwenye ligi. Ya kwanza kama kawaida Yanga, ya pili Azam, 3 Toro. Yanga tuna raha jamani. Jamani, mpira ni raha nyinyi.
Kwa hiyo mechi ya leo imekupa uhakika wa 100% ya tarehe 8.
Yaani mimi nakwambia hivi, mimi ningekuwa nina mahera huyu Feitoto ningempa zaidi ya bilioni 10. Mchezaji niomfundisha mimi, amenifunga mimi au ni nani? Azam yeye kakamata namba 2. Nyinyi Simba msitake. Azam ana kila kitu.
Ngoja familia na swali.
Azam
Ulikuwa unamuuliza swali gani?
Wewe shetani, ngoja nikuulize kitu. Huyu Azam ambaye leo hii mimi nimetoa naye sare. Wewe ulimpiga ngapi?
Subiri. Tunaongea kimechi. Azam alinifunga. Ndio maana nakwambia sasa hivi timu Tanzania ni hizi tatu. Timu ya kwanza iliyosajili ni Yanga, ya pili ni Nyuki. Wale Nyuki huyu kawafunga lakini bahati mbaya. Ya tatu ni
Na unamheshimu Nyuki kwa sababu amekufunga chuma tatu
mimi nampigia saruti. Mimi siwezi kuongea uongo. Ila mzunguko wa pili ndo atatuambia Nyuki kwa nini mwanamke anaota ndefu. Mzunguko wa pili Nyuki atatuambia barabara mbili, Nyerere Road, Mandela Road.
Labda akaweke GSM.
Mzunguko wa pili eti anataka alete mechi hapa Chamanzi, anapigwa goli 13.
Labda aweke GSM, labda aweke GSM mgongoni.
Nyuki. Na 13 tumeshamaliza mechi.
13.
Labda
Tunajua.
Wewe
aweke GSM mgongoni.
Nakuambia dabi sio Simba na Yanga.
mna siri zenu bwana.
Dabi itakuwa Yanga na Nyuki. Huo ndo mpira utaofuatiliwa duniani.
Una siri zenu.
Labda aweke GSM.
Hakuna cha siri. Hamna ndugu, nisubiri, unajua hawa wanataka kutetea timu yetu GSM.
Game yenyewe Mashujaa si mlitoa milioni 75 ndio maana wakashinda.
Wao waliziona.
Kwa Mashujaa.
Wao waliziona.
Sasa sikuonekana pale.
Haya, nakuulizeni swali. Mimi nimesajili kikosi changu shingapi na huyu Mashujaa shingapi? Kikosi changu ni zaidi ya bilioni 300. Sio mimi, bilioni 300. Subiri, mchezaji huyu bwana harusi, subiri.
Shetani ni milioni mia ngapi?
B sio mimi, B bilioni 300.
Kumbe B.
Huyu bwana harusi huyu kwa wiki nampa milioni 500 kwa wiki. Huyu Aucho nampa milioni zaidi ya 800. Na narudieni tena, kikosi cha Yanga chote sasa hivi inabidi wachezaji wa Yanga wote waoe.
Alafu huyu Aucho twende kwa Aucho bado hajaoa.
Na wengine wameoa kwao, lakini au unataka uwape hapa?
Bado Aucho hajaoa. Kwa hiyo narudiani tena. Sisi tunafanya mpira, tunacheza mpira wa halali. Yanga imekamilika, Yanga ni bingwa, Yanga iko sawa. Na tarehe 8.
Kama ingekuwa laiti, kama ingekuwa kwamba kusajili kikosi kwa gharama kubwa ndio ushindi, mbona Tabora akakupiga?
Kaka, huo ni mpira. Mpira na matokeo mangapi? Matatu. Mimi Tabora ananifunga, kuna vitu hapa hatukuvielewa hapo.
Vitu gani?
GSM hajaweka mkono.
GSM hayupo pale.
Tulia.
GSM hajaweka mkono.
Yani katika
Yaani vyote hivi.
Kwa hiyo nyinyi mnamaanisha kwamba alipoweka mkono GSM, alipoweka udhamini,
Ndo anapiga tano, ndo anapiga tano, ndo
kaka, subiri.
Naomba
anapiga tano.
alipoweka udhamini, lakini
Ngoja, namaliza.
nisaidie kwa
Ndo anapiga tano.
udhamini na mpira hauhusiani.
hapana, nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Wananunua.
Kama ingekuwa udhamini wa vilabu vingi, so namna ya unufaikaji wa matokeo tungekuwa tunaviona hata England, Spain.
Lakini watu mpaka wanarudi kinyume nyume kwa sababu yote ni mbinu za.
Hapana, nisikilize nikwambie, iko hivi. Yes, nani engineer na akili yule. Sawa, yule afu yule pale bado kijana, kuna namna anapiga teke wa wengine wa viongozi wetu wazee wazee hawa. Kuna namna anapiga kete. Yaani alianza kucheki mwanzoni kabisa, akaangalia game ambayo alikuwa anakutana nayo ambayo ilikuwa inamsumbua kupata matokeo. Kuanzia Namungo, Coastal Union na wengine waliokuja. Wote wakashaenda kutia udhamini kwa sababu wale watu walikuwa wanasumbua.
Ndio maana unaona anapiga tano tano, ndio maana
Yaani sisi ukiona tunalia na uongozi wa vilabu vingi.
Lakini ngoja shetani.
Kaka, ngoja nimjibu swali. Ngoja mimi namjibu.
Yaani
Ngoja mimi namjibu swali. Hapa duniani kila mtu duniani kaja kutafuta hela. Siko umenielewa?
Nini unamaanisha?
Narudia tena, GSM yeye kaleta duniani kutafuta hela. Yeye ni Muislamu, anamwogopa Mungu. Anatoa sadaka.
Dini zote zinamwogopa Mungu, ndio.
Narudia, GSM yeye anavyodhamini vilabu vya mipira, kila kilabu kijitegemea. Haya masuala mengine nyinyi mnaleta uongo. Yanga ni Yanga, sui nani ni nani.
Lakini Mwamba ulizungumzia 5-5, 5-5 zinahusika vipi ikiwa na wewe pia ulikula hizo tano?
yani jiboost. Yani nikwambieje? Yanga akimfunga Simba, kamfunga kiuwezo. Umeona? Lakini akimpiga Coastal goli 5 zile, GSM iko pale, Pamba GSM iko pale.
Akimpiga mtu yoyote tano ujue kuna mzigo.
Yani akimpiga ambaye hana GSM, yule kampiga kiuwezo. Mimi sikatai.
Ndio.
Sikatai.
Mpira mechi ya Yanga na Black Star mpaka leo bado wachambuzi wanaijaribu kuiangalia waioanisha, haionekani.
Kaka, kaka, mimi ngoja nimuulize swali.
Sawa?
Naomba sasa kaka, ndugu mwandishi wa habari, akinijibu hili swali basi na mimi nitamjibu.
Haionekani kutokana na mambo haya haya kununua nunua vitu vya ovyo.
Naomba unitajie kikosi cha Yanga ni shingapi na Aziz Ki analipwa shingapi na hao wengine no wafunga tano kikosi chao ni shingapi? Tofautisha samaki na dagaa. Yanga ni samaki, vile vingine ni dagaa. Mimi nimesajili kwa miela mingi.
Sio vingine, wao ni dagaa.
Tulia.
Sasa ukisema hivyo, wewe nimeshakujibu kwamba wewe ukisema hivyo Tabora mbona akakupiga?
Ngoja.
Ana kikosi cha shilingi ngapi?
Narudia tena. Kuna kuteleza, kuna kuteleza.
Kwa Azam
Kumbe kwa Tabora uliteleza.
Pale jiboost haipo,
na yeye.
Subiri, Azam naye ni timu kubwa sijakataa.
GSM haipo pale.
Ndio maana mimi nasemaje?
Usajili.
Tulia, tunarudiani tena. Aucho mnajua nampa shingapi? Yule mchezaji nimemtoa wapi? Nimevunja mkataba mimi. Aziz Ki nimemtoa nani Aseki Academia. Huyu chama ni wanyang'anya au ni wachezaji hata Madrid tunawataka. Sasa mimi nikiwapiga watoto wadogo goli 5 mimi nimefanya nini? Huyu JCM yeye hayamuhusu hayo, yeye anaweka hela kudhamini kupata riziki na Mungu anampa riziki.
Au mchezo wa leo unataka uharibu yeye.
Yeye ni Muislamu, juzi kazindua msikiti. Anawapa watoto yatima, anamwogopa Mungu. Yule ni Muislamu safi. Haya mambo mengine wanawekeza. Simba kama Simba ameshashindwa, Simba bado inajitafuta, haijajipata. Ni bado ni bora kuliko kumweka Saido nani, kumweka Ateba, bora mrudishe Saido Tibazoki awasaidie. Simba bado, yani bado inajitafuta.
Atafaa. Atafaa sana yule.
Narudieni tena, ni beki gani Tanzania aliyejifunga? Na ni mchezaji gani Tanzania aliyejifunga? Nijibu.
Huyu anamjua, mjibu.
Clement Mzize.
Oh my God.
Tumalizie hapo. Bwana Shetani nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru.
Mimi nashukuru sana.